Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Habari ya watangazaji wawili kutoka EFM Radio pamoja na TVE kurudi Wasafi ni moja kati ya habari kubwa sana kwa siku ya leo kwenye mitandao ya kijamii, na hii imekuwa ni baada ya Diamond Platnumz mwenyewe kama mkurugenzi wa Wasafi kuthibitisha kwamba kuanzia hivi sasa tunavyoongea, Maulid Kitenge pamoja na Gerald Hando wamerudi Usafini ambako wataendeleza gurudumu la kutangaza habari za michezo. Mind you, kuna mengi ambayo yamekuwa yakisikika lately kuhusiana na wafanyakazi hawa na sakata lililotokea kati yao na Majizo. Lakini pia baada ya hilo kutokea, Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweza kushare akimwaga siri kwa kusema Shehe Mansuri kaondoka na kijiji cha EFM, ila walimchokoza wenyewe kwa kuwabeba wachungaji wake. Sasa anatutonya siri kwamba Diamond Platnumz amechagua kuwa ofa dili la pesa mingi Maulid Kitenge na Gerald Hando baada ya Majizo kuwachukua watangazaji wa kipindi cha Sunday Worship. Mtakumbuka Masanja Mkandamizaji pamoja na Lilian Mwashi walikuwa kwenye kipindi cha Sunday Worship cha Wasafi na baadaye wakahamia EFM. Lakini pia Juma Lokole naye akatutonya akisema mnamchokozaga wa nini huyu, hatakagi masihara hata kidogo da. Anasema Majizo amemchokoza mwenyewe Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz huwa hataki masihara, so kalipa kisasi kwa kuwachukua watangazaji. So vita hii ya Majizo na Diamond Platnumz ni kubwa sana, na yote ni kwa sababu ya maslahi ya kuchukuliana wafanyakazi. Kila mmoja ana hasira na hicho ndicho kinachotokea. Yes, wadau mbalimbali wametoa maoni yao kwenye hii issue, nitayasoma, lakini pia wewe unayo fursa ya kutoa pia maoni yako. Fanya hivyo hapo kwenye comment section, nitapitia hapo kusikia maoni yako. Kuna huyo amesema, lakini Wasafi wanawapenda sana chuki, creating enmity is your content, my thoughts though. Anasema Wasafi wanapenda sana beef na vitu kama hizi. Kuna anasema hizi ni chuki za kuzaa na mke mmoja. Huyu anasema chanzo ni Hamisa wala sio kinginecho. Kuna mwingine sasa, kama Diamond Platnumz ameweza kubeba wanaume hivyo, sasa wewe ambaye huna hela mke wako si sadaka moja tu anachukuliwa. Huyo kaongea hivyo. Lakini pia kuna mwingine amesema sio wachungaji ni wachungaji. Kuna mwingine anasema anaitwa Vaiba Hukapul, huyu ndiye Diamond Platnumz asiyeishiwa vinyongo na chuki. Kuna mwingine amesema Baba Levo kila anavyoondoka na kijiji vya wengine ajue anaziba nafasi muhimu, na ndiyo hali ya kina Baba Levo na Juma Lokole zinaelekea pabaya, sherekea kwa akili. Na mwingine amesema tatizo una haraka wachungaji tena. Na mwingine amesema ripoti kutoka Kagi, Baba Levo tunaanza upya. Na mwingine amesema tunaomba kuuliza Baba Levo, Sheikh Mansuri na Hakimi wana undugu wowote? Huyo anauliza hivyo. Na mwingine amesema mwambie Diamond Platnumz Mansuri ambaye ainue basi. Yes, comment zipo nyingi sana ila naomba niishie kwenye hiyo kwa sababu ya ufinyu wa muda. Nisikupotezee muda zaidi. Tafadhali endelea kutoa sapoti hapa kwa kuendelea kusubscribe, like, comment tafadhali, pia share ili na wengine waje kujumuika na sisi hapa kwa pamoja tuyajue mengi yanayojili huko kwenye mitandao ya kijamii na kila kona. Kwa sasa niseme tu sina la ziada, naomba niwatakie siku njema na kwaherini.